Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya huyu Sallam SK kuwa bwana kuja na kukanusha na kusema kwamba jamani, uvumi ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kutokana na maneno ya Mkubwa Fella kwamba kuna msanii anajitoa WCB, watu mkasema ni Rayvanny, sio kweli.
Yep. Sio Rayvanny. Ni nani sasa huyo?
Ni nani huyo?
Watu angesingizia hata Queen Darleen. Kwa sababu sasa
Wangesema huyu ndugu yake na Diamond, tukishampiga huyu hawezi kuchukia.
Matatizo. Kwa msanii anataka kutoka hapa ni Queen Darleen.
Kwendalini.
Sasa wasema hata sasa
Sasa akija kutoka Rayvanny alafu na Queen Darleen tena kwa ameshasema naye anajitoa.
wanasema hey, imeharibika ile lebo, hey, imekwisha.
Imebaki wasanii wawili.
Haya, sehemu ya siku inaishiwa. Tukua unajua ilikuwa ile lebo kubwa ina wasanii wakubwa kina Harmonize, kina Rayvanny, alafu unashangaa wanaanza kukata moja moja na wanaisha. Watakuja wengine.
Sasa Sallam SK bwana, yeye kitu ambacho amekuja kukisema ni kwamba sio Rayvanny anayetoka bali ni Hanstone.
Okay. Hanstone ambaye hajawahi kutambulishwa, hatujawahi kusikia hata EP yake, hata nyimbo yake yote kutoka iko chini ya Wasafi, hasa kama ndo anajikataa. Wakati Hanstone amejikataa toka Diamond tetezi za kwamba mshikaji ameshajikataa, hayupo tena toka kipindi Diamond yuko kwenye tour yake Marekani.
Kutoka wapi?
Ilisemekana mpaka akatoa EP. Hivi ilishia wapi?
Ipo.
Akatoa na nyimbo nini, mambo ya mazagazaga mengi, kwa mshikaji akawa ameshajitoa. Hayupo tena pale. Alafu tena leo Sallam SK anatuambia anajitoa pale ni Hanstone.
Bwana, watu wamekataa kuhusiana na jibu la Sallam SK baada ya kusema basi niwapeni majibu tu, ni Hanstone anayetoka. Watu wakasema sio kweli.
Sawa?
Sio kweli. Huyu hapa sasa kwamba kwani Hanstone alishawahi kusainiwa kama msanii wa WCB lini? Lini alisainiwa yeye? Kwamba yeye sisi tunachojua ni kwamba yeye bado alikuwa ni back force kama walivyokuwa kina Lavalava kabla ya kusainiwa. Mimi nikikaa nafikiria sio yeye kabisa. Said Fella asingesema kuwa amemuuliza Nasibu kuwa huyu anayetoka kakudhurumu.
Sawa.
Maana yake ni kwamba walikuwa tayari wameshaingia katika mikataba na huyo msanii. Na mimi ninachowaza hapa na kufikiri jibu linakuja ni Rayvanny na sio Hanstone. Anasema kwamba Sallam SK anarusha ndege.
Okay. Nataka kutuaminisha kwamba si Rayvanny, lakini ndio hivyo, wakubali tu kwamba ameachwa, we umeachwa, ameondoka.
Sasa kwamba yani wewe unabishana na mkuu wa WCB anayejua kila kitu, wewe hata hujui management inaendeshwaje. Ila watu wa Instagram bwana.
Ili watu wanajifariji. Kwa hiyo yeye mshikaji amejaji kulingana na kitu ambacho amekiona, alichokiongea sasa, hivi kweli kuna ukweli ndani yake hapa au tunafungwa kamba? Yaani amekuwa na wasiwasi kwa maneno aliyoongea Sallam SK. Hata mimi pia nimekuwa na wasiwasi. Hasa Hanstone kiaje kwa mfano. Hanstone mpaka sisi inasemekana hayupo. Hapo itanetoka ni Hanstone.
Hata kipindi yupo kuna watu walikuwa wanasema hayupo.
Hajasainiwa. Hayupo. Alafu tena yani hajawahi kutambulisha sehemu yoyote. Zaidi ya kumuona tu mara yuko na kina Mondi mara nini, lakini hajawahi kuone yani kwamba huyu ni msanii. Ni sawa tu na Dulla Makabila ilivyokuwa pale Wasafi, mara yuko na kina Mondi nini, lakini hajasainiwa.
Drama Kibila angekuwepo angesema aleta.
Anatoka ni Dulla Makabila. Dulla Makabila anatakiwa achomoke. Sasa hapo naanza kuona
Hivi Drama Kibila alishajitenga kabisa na Wasafi.
ya hayupo tena, hayupo tena. Sasa yuko kwa Majizo kule nini, mambo yanaenda kama kawaida, kwa sababu huko kidogo limfanyia mambo ni aje ni aje. Mambo ya kibiashara haya.
Nasikia bwana hata kwenye harusi sijui hawakutoa eret.
Wakina sasa mwanafamilia wale wanachukua tu kawaida sana.
Hivi Mondi hakuja hata kwenye harusi ya, lakini kwa Aristotle alienda.
Ya kwenda kuwepo ya.
Maana yake kuna kitu hakipo sawa eti.
Mambo yako sawa. Mambo mengi. Yaani haya maisha bana ndugu yangu nikiacha tukifuatia maisha ya watu na ugua kipanda uso. Yaani mpaka tunajua kuna watu wasio wanatamani Diamond akirudi hata kutoka Nigeria aseme kwamba leo ni saa 7 nina tamko, tukutane Wasafi FM, nina kitu changu na jambo langu nataka nikaelezee. Watu watakaa makini hivi. Mondi anaongea nini?
Sasa kwamba za ndani kabisa Mondi mwenyewe ndo kajitoa jamani WCB.
Anamwachia nani wakati ndo CEO?
Sasa kwamba sisi tunajua sio yeye, kwani alitambulishwa lini huyo Hanstone? Kwa sababu kwamba watu wa Instagram bwana, hakuna mashabiki huku. Ndio maana wasanii kama kina Rayvanny, Mbosso, Darassa hawajajiwekeza sana kwenye Instagram kwa sababu wanajua hakuna kipya.
Okay, wasanii kama Nimeona Rayvanny
Anasema kwamba watu wa Instagram bwana, hakunaga mashabiki huku, mnachojua nyewe ni kupondeana tu. Ndio maana wasanii kama vile Rayvanny, Mbosso na Darasa hawajajiwekeza sana mambo yao kwenye Instagram kwa sababu wanajua hakuna kipya.
Instagram. Hamna issue. Sawa.
Kwa sababu kwamba ni Diamond jamani ndo kajitoa. Kwa sababu kwamba Wanyakyusa msitulipishe hela, tutakuja kutoka Mbezi mpaka Tandale kufanya fujo. Kwa sababu kwamba ikifika muda wa kumtaja, kwamba ikifika muda watamtaja wenyewe tu, wacha walukaruka sasa hivi.
Unaongea ongea lakini mwisho wa siku utamtaja.
Ila pia na Rayvanny ikitoka kuonekana pia kuna ka kutoelewana fulani hivi, watasema labda WCB ndo na tatizo yote,
Watasema uongozi, management itakuwa itaonekana na matatizo. Unajua pia Harmonize pia anasema kwamba Mwamba hana matatizo isipokuwa maneno alikuwa analishwa na wale viongozi wale akina Salamu wanani hivyo kina Mkubwa Fella, ndo akajikuta wanaanza kutengeneza bifu na huyo mshikaji.
haitaki kumwachilia.
Unaweza kiela, unaweza serikali, unaweza kinini kiuchao, weka mkono tushindane. Kwa hiyo akawa mshikaji hana noma, lakini maneno anaopewa na watu akajikuta na kuwa na kinyongo.
Kwa Harmonize anaamini kwamba Mondi hanaga roho mbaya.
Alishwa maneno. Hana noma yani, ila uongozi. Kwa hiyo ikifikia sasa hiyo uongozi kaanza ndio maana kunasikia kwamba uongozi ubadilishwe. Kwa sababu umeishi nao miaka sawa, ni watu wa mchongo nini tu kama vile, lakini ifikie point mnaweza kufanya kazi kwa mazoea. Sawa, mko perfect, lakini sasa uongozi itakuwa sometime ukienda ufikie point mbadilishwe kwamba sasa tunabadilisha kiongozi, meneja wangu wa kimataifa atakuwa ni huyu, meneja wangu wa kufanya hiki nini atakuwa ni huyu. Hivyo unabadilisha system ya uongozi ili mambo yaweze kwenda yaende sawa, kwa sababu sometimes tunaweza kuona wewe unamchukia mwenza, unamchukia umekosana sehemu, labda hata Rayvanny hata umekosana hata na Sallam SK. Sallam SK akaanza kutafuta hata namna yoyote ya kuweza huyu jamaa huyu apigwe chini, aanze kubana bana vitu kama vile. Unajua sometimes uongozi kubadilisha ni vizuri sana, huwezi kwenda nao siku zote. Sawa, wamekutoa somewhere, wamekufikisha sehemu ulipo, lakini pia kubadilisha ni vizuri pia. Ndio maana pia tunakuwa hata kuna system kwenye nchi tunabadilisha viongozi hivi na hivi na hivi, sio wale wale siku zote. Si Diamond kwenye game miaka 11, si 10 na ngapi, si 13. Viongozi ni wale wale ambao wanamsimamia nini, yani toka amekuwa mkubwa ni wale wale. Kwa sometimes kubadilisha ni vizuri, mimi namuona. Na tafute namna yoyote ya kuweza kupunguza uongozi ili kuweza kumweka kwenda sawa. Au atamdai hela na yeye.
Kasa kwamba amekuwa akiwapikia chakula Wasafi, sasa kaweka chumvi nyingi kwenye chakula cha bosi mkuu, njoo kwamba mkuu njoo chanjo cha marumbano. Sasa ameweka chumvi nyingi kwa bosi kwenye chakula cha bosi mkuu ndo chanzo cha marumbano. Jamani. Kwa sababu kwamba kwani kutoka Rayvanny kuna nini cha ajabu jamani? Si alishamaliza, alishaanzisha record label yake. Ni muda wa watu sasa kumjua. WCB haiwezi yumba. Mbona haijayumba alipotoka Nchumari, leo yumbe kutoka Rayvanny?
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.